Ukisikia vinu vyanuka basi ndo maana halisi ya vinu vyanuka. Kumekucha na makucha yake. Vinu vimenukia upande wa Harmonize. Huenda siku ya leo isiwe siku nzuri sana upande wake. Hii ni baada ya benki ya CRDB kushinda kwenye kesi ambayo waliifungua dhidi yake. Msanii wa muziki huo Bongo Flava Rajab Abdul maarufu kama Harmonize anatakiwa kuilipa benki ya CRDB fidia shilingi za Kitanzania milioni 10, lakini pia inabidi alipe gharama za kesi ambazo benki hiyo wametumia kuendesha mahakamani huko, na deni la mkopo la shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Hapo umeelewa vizuri. Mwaka 2019 Harmonize alichukua mkopo kwenye benki hiyo ya CRDB, mkopo wa shilingi za Kitanzania milioni 300, na alikuwa anatakiwa kulipa hiyo shilingi milioni 300 ndani ya miaka mitatu. Up to now ni miaka kama mitano hivi imepita, sio? Kwa hiyo alikuwa anatakiwa kuilipa hiyo shilingi milioni 300 ndani ya miaka mitatu. Yeye akawa anasumbua kwenye upande wa kulipa deni lake hilo la shilingi milioni 300, na up to now imebaki milioni 103. So inabidi alipe hiyo milioni 103 kama deni, lakini pia inabidi alipe gharama ambazo CRDB wametumia kuendesha kesi hiyo mpaka kufikia hatua ya CRDB kushinda, lakini pia inabidi alipe fidia ya shilingi milioni 10. Are you there? Aidha, CRDB na Harmonize walikubaliana angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Kipindi wanampa hizo milioni 300, miongoni mwa dili ambalo pia ilitakiwa walifanye ni kufungua akaunti ya kibiashara na kisha kwenye ile milioni 300 aweke milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini Harmonize alikiuka makubaliano hayo. Benki ya CRDB ilifikia uamuzi wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji deni kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo, lakini alishindwa kufika, alikuwa hafiki mahakamani. So leo imetoa hukumu hiyo kwamba Harmonize inabidi alipe milioni 10, hiyo ni fidia milioni 10, lakini pia inabidi alipe gharama za kesi waliotumia CRDB kuendesha huko mahakamani na deni lake lililobaki la shilingi za Kitanzania milioni 103. Are you there? Well, kuna baadhi ya watu watakuwa wanashangaa, hey, Harmonize anakopa, Harmonize anakopa. Jamani, hamna mtu ambaye hakopi. Hey, ila kuna watu hawakopi, kuna watu wana mitonyo kweli kweli, na wao kukopa hawakopi kabisa. So Harmonize alikopa kwenye benki ya CRDB, na dhani ndo kipindi kile ambacho anatambulishwa kama ambassador. Huenda kuna kiasi walimpa, alafu akaomba na mkopo wakampa na hizo milioni 300. Na miongoni mwa makubaliano ya kuwa ambassador pengine ndo ilikuwa afungue pia akaunti ya kibiashara kwenye benki hiyo, kisha aweke hizo milioni 100 ili kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu ya kibiashara ndani ya benki hiyo. So Harmonize akakiuka kila kitu, amekiuka makubaliano yote na kulipa deni amekuwa msumbufu kweli kweli, kiasi kilichopelekea benki hiyo ya CRDB kwenda mahakamani na kumfungulia kesi, na by the way wameshinda kesi. So Harmonize inabidi alipe gharama zote ambazo CRDB wametumia kuendesha kesi hiyo, pia alipe milioni 103 za deni lake ambalo limebaki, pia fidia za shilingi za Kitanzania milioni 10. Milioni 100 ise ni parefu kweli kweli, ila as long as mahakama imekwisha fanya maamuzi hayo, hiyo ni kesi ya madai. Sasa Harmonize inabidi alipe, hana jinsi. Asipolipa basi hatua nyingine zitafuata kama kuuza mali zake ambazo yuko nazo. Ile Kajala 1 and 2 tena zote ni range zinaweza zikaenda. Naomba nisome maoni ya wadau wawili watatu walioyaacha baada ya kuona taarifa hiyo ya mahakama kuamua Harmonize ailipe benki ya CRDB. Naomba nianze na Baba Levo, aliweka emoji za kucheka akasema ana madeni mwamba. Anaitwa Dalali Kiongozi anasema kwamba balozi wao, lakini anaitwa Atina anasema kwamba Kajala 1 and 2 tena zote ni range. Hii comment imekaa kinafiki kweli kweli kwamba Kajala 1 and 2 tena zote ni range. So alikuwa ananunulia range pesa za mkopo. Anaitwa Kidu Lango anasema Konde Boy komi number 1.
Anaitwa Samsung 8 anasema kwamba du, hela za mkopo unaenda kumnunulia Kajala Range, kweli nyie ni wa Makonde. Anaitwa Mchumi Digital anasema kwamba unaweza kuta widogo hata nyumba hana. Anaitwa Naondoa 8 anasema kwamba fake life haki wasanii mnaishi, yani show zote Harmonize unakosaje milioni 100? Hata sisi wauza lotion tunawazidi. Anaitwa Pasco 8 anasema kwamba kumbe hela ya kununua Kajala 1 and 2 ilikuwa ya mkopo. Anaitwa Dunia ya Vita anasema kwamba unakopa benki unaenda kumuhonga Kajala na Poshi. Anaitwa Paul Jonas anasema kwamba hii naye inabidi afungue kesi ya udhalilishaji wa utu wake na atalipwa pesa nyingi sana kwa kesi hiyo. Kadhalilishwa wapi ndugu yangu? Anaitwa Rakim anasema kwamba milioni 300 unarudisha milioni 354, mikopo mibaya jamani. Na kweli mikopo ni mibaya ndugu yangu. Anaitwa Dalali 8 anasema kwamba alianza kugombania hela ya Kamali na Baba Levo. Anaitwa Tuli Sanga anasema kwamba mimi nadaiwa 100,000 na oya nimekimbia. Kwamba nimekimbia da. Jamani mnanipa raha. So huyu anadaiwa 100,000 na moja kati ya kampuni za kukopesha fedha hapa nchini Tanzania, amekimbia da. Jamani watu tuna madeni kweli kweli, vijana tuna madeni kweli kweli. Anaitwa Kerry 8 anasema kwa kununulia wanawake magari na pesa za mikopo. Anaitwa Edgar anasema kwamba huyu kijana mwenzangu anajifanya ana pesa sana, sasa anadhalilika. Jamani, madeni ni kawaida. By the way, Harmonize hana jinsi, inabidi tu alipe huo mkwanja wa CRDB. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Nimekuja kuonyesha namna gani mtandao mpya kabisa wa sasa unavyolipa. Huu ni mtandao kama ilivyo Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kama YouTube na TikTok. Unajua hata Instagram inabidi watulipe kwa kutengeneza content kwenye hiyo mtandao wao, lakini pia Facebook the same. Wametangaza, good news ni kwamba wametangaza pia na wao wataanza kufanya hivyo baada ya kuona mitandao mipya kama hii inakuja na kuanza kutoa fursa kwa vijana na kuwalipa watu au wale tunawaita content creators. Uzuri wa mtandao huo una sasa hata mtu wa kawaida tu unaweza ukapokea pesa yako, na wanalipa kwa likes. Mtu mmoja akilike post yako unalipwa $0.01, which means watu 2000 wakilike post yako, ambapo kwa watu wengine kupata likes 2000 hicho ni kiwango cha chini kabisa, ni kawaida. Unalipwa $20. Unachukua hiyo 2000 times 0.01 unapata $20. So watu 2000 wakilike post yako unalipwa $20. $20 jamani ni sawa na shilingi za Kitanzania kama 54,000 hivi na zaidi. On the same post, kwenye post hiyo hiyo moja, lakini pia ukipata views, wale watu ambao wana view pia wanalipa kwa hiyo hiyo 0.01 USD. So ukipata views 2000 pia unachukua 2000 mara 0.01 inakuja $20. So hapo unakuwa umetengeneza dola kama 40 hivi kwenye posti moja. Can you imagine? Na by the way, ili mtu a like lazima awe ameview tayari, sio? Na views always zinakuwaga nyingi kuliko watu ambao wana like. So views hapo nategemea zitakuwa nyingi zaidi. Lakini pia wanalipa kwa streams. Ukipata let's say streams hizo hizo 2000 unalipwa $40. Lakini pia wanaangalia na watu ambao wana share pale. Mtu akishare post yako unalipwa $0.02. Streams na views unalipwa $0.02 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo means wakiwa 2000 inakuwa $40. So just assume tuache hapa kwenye streams tuje kwenye share. Ukipata like 2000 on the same post, views 2000 on the same post, alafu ukapata na watu 2000 wakashare post yako, inamaanisha kwa posti moja utakuwa umetengeneza $80. Can you imagine? Hapo nimeongea minimum, kuna watu wanaweza kupata hata likes 10,000. So nimeongelea minimum. Kwenye posti moja unaweza ukapata $80 sawa na 200,000 na ushei hivi za Kitanzania. Hiyo ni posti moja. Haya, kwa mwezi wewe unapakia posti ngapi? So unaweza ukatengeneza mtonyo ambao unaeleweka. Cha kufanya, ingia Play Store, search huu mtandao unaitwa Ona Sasa, kwa sasa unapatikana Play Store, install kisha search Middlesimba, ni follow, then na wewe uanze kupost, watu watakufollow. Ukifikisha ile followers 5000 unaanza kupokea mitonyo yako. Ni rahisi sana. Kuna watu nimekuwa nikiona wanapata shida eti kwenye kufungua account. Hakikisha ile username hauachi space yoyote, lakini pia herufi zote zinakuwa ndogo kuanzia mwanzo mpaka mwisho zinakuwa ndogo, na usiache space, utafungua vizuri kabisa.
Majina yangu naitwa Middle Simba, nimekuja kukuletea fursa hii, nawe pia usipitwe ndugu yangu, tengeneze fedha kupitia simu yako ya mkononi. Bye bye till the next time.